Huu ni mji wa Harbin katika mkoa wa Heilongjiang kaskazini mashariki mwa China. Ukipenda unaweza kuuita mji wa barafu. Hapa ni mojawapo wa sehemu baridi zaidi nchini China. Lakini barafu hii pia ni fursa kwa wasanifu wa uchongaji. Wanachonga sanamu za kila aina kutoka kwa barafu. Wanafika hapa kila mwaka kwa tamasha la uchongaji barafu. Matokeo yake ni kazi hizi za kupendeza. Kila mwaka tamasha kubwa linafanyika hapa. Mwaka huu hili ni tamasha la 24 la uchongaji na kutia nakshi barafu maarufu kama Snow World. Tamasha hili ni mojawapo ya matukio makubwa duniani ya uchongaji na kutia nakshi barafu na theluji. Eneo hili lina ukubwa wa mita mraba 810,000 na mwaka huu lina vivutio 100 vya utalii wa barafu na theluji na lina kumbi 8 za burudani bila malipo. Mnara mkuu mwaka huu una urefu wa mita 43 na ndio mgumu zaidi kubuni na kujenga hadi sasa. Mbali na michongo ya barafu, pia kuna kivutio cha gurudumu hili la anga la mita 120. Tamasha la uchongaji na kutia nakshi barafu na theluji limekuwa kichocheo cha utalii hapa Harbin, ambayo inajulikana kama Oriental Moscow kwa majengo yake ya mtindo wa Kirusi kama vile kanisa kuu la Saint Sophia. Mji wa Harbin, ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Heilongjiang kaskazini mashariki mwa China, umekuwa na shughuli nyingi katika kuandaa barafu na theluji kwa ajili ya tamasha la mwaka huu. Katika sehemu ya Harbin ya mto Songhua, shughuli nyingi za kuchimba barafu zilifanyika kwani mito imeganda kutokana na baridi kali. Wafanyakazi wa kuchimba barafu wanaiponda barafu ili kuivunja katika vipande vikubwa. Baada ya pande kubwa la barafu kuundwa, wafanyakazi wawili wa barafu walisimama kwenye sehemu inayoelea yenye urefu wa mita 6 hivi ili kukata sehemu hiyo iwe umbo linalohitajika. Jumla ya mashine 14 za theluji zimekuwa zikifanya kazi usiku kucha, zikitoa takriban mita za ujazo 6,000 za theluji kila siku ambazo zitatumika kutengeneza sanamu za theluji. Mchakato wa kutengeneza theluji ulianza Novemba 28 na karibu nusu ya theluji inayohitajika kwa tamasha hili imetolewa hadi sasa. Miongoni mwa sanamu 26 za theluji zitakazotengenezwa ni hii inayoitwa Chasing the Dream ambayo inachukua nafasi kubwa. Sanamu hii ambayo itakuwa na urefu wa mita 100 na urefu wa mita 33 ni ya msichana kutoka kwa hadithi za kale za Kichina.